ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea tena katika darsa yetu ambayo inazungumzia kuhusiana na madhehebu ya Kiibadhi. Lakini kama tulivyosema katika darsa ya mwanzo kabisa kwamba makusudio ya darsa hii ni kuelezea madhehebu ya Kiibadhi kwa ufupi ili ipate kujulikana. Kwa sababu siku zote kitu unapokijua ndio utaweza kukifahamu kile kitu, na kwa hiyo pia hapa itapatikana taaruf, kujuana na kuelewana baina ya Waislamu na kupendana baina yao. Kwa hiyo tupo katika kitabu hichi ambacho kinaitwa Al-Ibadhiyatu Madhhabun Islami Mu'tadil, Ibadhi ni madhehebu ya Kiislamu ya kati na kati, alichokitunga Sheikh Ali Yahya Muammar rahmatullahi alayhi. Sasa leo inshallah tutaingia katika baadhi ya vipengele muhimu sana katika kuijua madhehebu hii ya Kiibadhi, ambavyo vipengele hivi vinazungumzia sasa ile fikra, yani swamimul madhhab, inazungumzia ile madhehebu sasa kwa undani wake iko vipi na zile fikra ambazo zimejenga hii madhehebu. Na hapo ndio utaweza kutofautisha pengine baina madhehebu hii na madhehebu ile, hawa wanasema hivi, hawa wanasema vile. Sawa. Sasa hii misingi iko mingi, mfano kuna misingi ya kisiasa, kuna misingi ya kifiqhi, kuna misingi ya kiitikadi. Tutataja vipengele hivi kwa ufupi, si kwa kueleza maana yake kwa urefu au kueleza dalili. Ikiwa makusudio ni kueleza dalili, basi hiyo itahitaji darsa nyingine ambazo inshallah pengine tutakuja kuzitoa katika vipindi vijavyo. Kwa hiyo hapa tunaangalia sasa misingi ya Kiibadhi katika upande wa kisiasa, ambayo misingi hiyo imechukua katika Qur'ani na katika Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kuangalia kwa kupitia katika ijmaa ya makubaliano ya wanachuoni na mengineyo. Sasa anasema hapa baadhi ya misingi hiyo, anasema aqdul imamati fariidatun bi fardhillahi al-amra wan nahy. Jambo la kwanza, Ibadhi wanaitakidi ya kwamba kuwepo uongozi wa Kiislamu ni jambo la lazima, kwamba Waislamu wanatakiwa wajitahidi wasimamishe uongozi wa Kiislamu. Hiyo ndo jambo la lazima. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kafaradhisha al-amra wan nahy, kafaradhisha watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na Uislamu pia umelingania katika masala ya jihadi, umelingania katika kuondoa dhulma na kusimamisha uadilifu, na haya yote hayatopatikana ikiwa hakuna kiongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kitu ambacho wajibu hauwezi ukatimia isipokuwa kitu hicho, basi nacho pia kinakuwa ni wajibu. Ndio maana ikawa kusimamisha uongozi wa Kiislamu ni jambo la wajibu. Jambo la pili anasema uongozi katika dola ya Kiislamu haujafungamanishwa na kabila fulani, kwamba lazima kiongozi wa Kiislamu awe katika kabila fulani, mfano awe Mquraishi au awe katika Waarabu au katika Bani Hashim. Katika Ibadhi wao hawaitakidi hivyo, tofauti mfano na Shia au wengi katika Ahlusunna pia wanaitakidi kwamba lazima kiongozi awe katika Makuraishi, lakini Ibadhi wao wanasema yuraa fiha alkafaatu almutlaqa, kinachozingatiwa ni uwezo na sifa. Ikiwa katimiza sifa huyo mtu ni mcha Mungu na anao uwezo wa kuongoza, basi huyo anaweza akapewa uongozi na Waislamu hata kama akiwa si Mwarabu, hata kama atakuwa si katika Makuraishi. Isipokuwa tu wanasema ikiwa pengine zile sifa zipo kwa watu wengi, kila mmoja anastahili kwa kiongozi, basi hapa ndio yawezekana sasa ikaangaliwa kwamba ni Mkuraishi au ni katika Waarabu, kwa mujibu wa hadithi zile za Mtume za sallam ambazo zilivyokuja. Aliposema Mtume al-imamatu min Quraish, Mtume sana alikuwa anaelezea waqi wakati ule, na hadithi nyinginezo ambazo zinaonyesha kwamba kuna ubora fulani wa kuwa kwamba kiongozi ni katika Makuraishi, lakini sio lazima kuwa hivyo. Jambo la tatu anasema la yahilu al-khuruju ala al-imam al-adil, si halali Kiislamu. Kwa ibadhi wao wanaona si halali, bali si ibadhi tu, wanachuoni wote wanakubaliana kwamba haifai kupingana na kiongozi aliyekuwa mwadilifu, kupingana au kutoka dhidi yake, mpiga vita kiongozi aliyekuwa mwadilifu haifai. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, alkhuruju al-imam al-jair laysa wajiban kama taqulu al-khawarij. Ikiwa kiongozi si mwadilifu, ni dhalim, anadhulumu, hawapi watu wenye haki, hawapi haki zao, Hafanyi uadilifu na mengineyo. Huyu kiongozi kama huyu, kwa madhehebu ya Kiibadhi wao wanaona kwamba inajuzu alkhuruju alayhi, yani kutoka dhidi yake, kupingana naye kutokana na ile dhulma anayofanya, lakini jambo hilo linajuzu, sio wajibu. Sawa, kwa sababu kuna tofauti baina ya kujuzu na wajibu. Khawarij wao walikuwa wanaitakidi kwamba jambo hilo ni jambo la wajibu, lakini Ibadhi wao wanasema kwamba inajuzu, sio wajibu, wala si kwamba limekatazwa ikiwa kuna uwezekano wa kufanya hivyo, tofauti na vile ambavyo wanavyosema Ashaira, madhehebu katika madhehebu za Kiislamu. Wa inma huwa jaiz, inajuzu idha ghalaba ala dhanni najahuhu, ikiwa watu watakuwa wanatarajia kwamba lile jambo litaweza kufanyika na itakuwa maslaha yatakayopatikana ni makubwa zaidi na madhara yatakayopatikana ni madogo kulinganisha na maslaha, basi katika hali kama hizo inajuzu. Lakini itakapokuwa Waislamu wana viongozi wao, wana wanachuoni wao, si kwamba jambo hili linafanywa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo haya maana yake ni mambo ambayo yapo hata katika tarehe ya Kiislamu utakuta yani wako wengi tu katika wanachuoni, katika viongozi wa Kiislamu wakubwa wakubwa, bali katika maswahaba Mtume Muhammad sallam ambao walitoka dhidi ya viongozi. Mfano Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alitoka dhidi ya nani? Yazid bin Muawiya. Lakini pia Zubair bin al-Awwam katika maswahaba Mtume sallam alitoka dhidi ya Yazid bin Muawiya na akaanzisha dola yake katika miji ya Hijaz. Lakini pia Imamu Zaidia Zaid ibn Ali bin al-Husaini alianzisha madhhabi ya Zaidia, pia alitoka dhidi ya dola Umawi. Kwa hiyo wako wengi tu katika wanachuoni ambao walifanya jambo hili, lakini hiyo ndio kama nilivyosema, hili si kama ni jambo la mtu kuamua tu, ni masala ambayo lazima iwe kuna viongozi na kuna wanachuoni ambao wanaamua katika mambo kama hayo. Jambo jingine ambalo wanaliona maibadhi katika hizi fikra za kisiasa ni kwamba imamu anatakiwa achaguliwe kwa njia ya shura, achaguliwe kwa njia ya shura, sawa, wa biitifaqi aghlabiyati ahli alhalli wal aqdi, na kwamba wakubaliane wanachuoni na watu wenye rai na fikra wengi katika wao wakubaliane ya kumpitisha yule imamu. Kwa hiyo hii ndio upande wa njia ambayo inayotumika katika kuchagua kiongozi, kama vile ambavyo walivyofanya maswahaba katika zama za Bakr Siddiq radhiallahu anhu na katika zama za Umar na Uthman, ilikuwa inafanyika shura baina ya Waislamu kwa ajili ya kumchagua kiongozi. Kwa hiyo maana yake baadhi wao hawaoni kwamba labda kiongozi alikuwa tayari ni mansusun alayhi, kashaelezwa labda katika Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano Abubakar hakutajwa moja kwa moja, wala Ali bin Abi Talib hakutajwa moja kwa moja, bali kilichofanyika ni shura tu ya Waislamu, wakamchagua yule ambaye walikuwa wanamuona ni mbora zaidi katika wao na wakamfanya kwamba yeye ndiye awe kiongozi wa Uislamu. Na haya ambayo ndio anatakiwa afanyike mpaka zama hizi. Jambo jingine anasema alhakimu aljair, kiongozi ambaye alikuwa si mwadilifu, basi inavyotakiwa. Na hii ndugu zangu Waislamu, nakusudia kwamba ikiwa Waislamu wanaishi katika sehemu ambayo wao wana mamlaka, wana neno, sawa, na ikawa yule kiongozi walimtawalisha wao Waislamu ni kiongozi aliyekuwa anafanya dhulma, hafanyi uadilifu, ikawa wao wana mamlaka juu yake. Sasa ndo anasema shekhe, yutalabu awalan, kiongozi huyu anatakiwa kwanza kabisa bila adili, anatakiwa asimamishe uadilifu. Yani watu watakwenda pale wamnasihi ili asimamishe uadilifu. Fa in lam yastajib, ikiwa hakuitika katika hilo, tuliba bi'tizali umuri almuslimina, atatakiwa ajiuzulu. Fa in lam yastajib, ikiwa hajaitika katika hilo, jaza alqiyamu alayhi, itajuzu kusimama dhidi yake, wa azluhu, na kumuuzulu, bilquwwati, kwa kutumia nguvu. Sawa. Kwa hiyo kwa upande wa madhehebu ya Kiibadhi, kiongozi akiwa ni dhalim, basi anaweza kuondoshwa ikiwa wale Waislamu wanayo mamlaka hayo katika ile sehemu. Jambo jingine anasema as-sultanu al-jairu sawa'an kana min al-ibadhiyya, kiongozi alikuwa dhalim sawa akiwa katika maibadhi au min ghairihim, au si katika maibadhi, huwa wa anuhu, yeye na wasaidizi wake, fi baraati almuslimin, atakuwa katika baraa ya Waislamu, yani atakuwa katika kuchukiwa na Waislamu.
Wa muaskaruhu muaskaru baghi, na ile sehemu anayotawala itazingatiwa ni sehemu ya dhulma, kwa sababu ya ile dhulma ambayo anaifanya. Nasema pia baladul mukhalifina lahum fil madhhab baladu islamin, na mji ambayo wanaishi watu ambao wako kinyume kimadhehebu na madhehebu ya Kiibadhi, hukumu yake inakuwa vipi? Angalia, kuna baadhi ya watu wanaona kwamba Ibadhi labda wanawakufurisha Waislamu. Hebu sikiliza haya maneno. Sheikh anasema baladul mukhalifina lahum fil madhhabi baladu islamin, mji wa watu ambao wanatofautiana nao katika madhehebu, mji ule unazingatiwa ni mji wa Kiislamu. Walau kana sultanuhum jairan, hata kama atakuwa yule kiongozi wao ni dhalim. Kwa hiyo hata kama kiongozi atakuwa ni dhalim, bado watu watabakia kwamba ni Waislamu, hususan wale raia hawatopewa hukumu ya yule kiongozi wao. Na yule kiongozi madamu ni Muislamu, hata kama atafanya dhulma, bado atabakia kwamba ni Muislamu, si kwamba katoka katika Uislamu, isipokuwa wao watapinga tu ile dhulma ambayo anayoifanya kiongozi yule. Na jambo la mwisho ambalo kalitaja hapa, anasema la yajuzu li'tida'u ala dawlatin muslima, haijuzu kufanya uadui dhidi ya dola ya Kiislamu qaima, iliyosimama, dakhila hududiha, iliyokuwepo ndani ya mipaka yake, illa raddan liudwanin, isipokuwa labda kurejesha uadui wa watu hao ikiwa watakuja kuwashambulia wale Waislamu wenzao. Inshallah leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.